Si kwamba ukiwa afisa ardhi utakiwa kumiliki ardhi, lakini basi usiwe walafi. Wewe tafuta kama wewe nia yako unataka eneo kubwa la wewe kujidai, tafuta basi hata eka 4 moja hivi Morogoro, ukija utuonyeshe kwamba bwana hii eka yangu 4, lakini wewe ukienda Bigwa una ardhi, ukienda sijui Mvomero una ardhi, ukienda sijui huko kunaitwa huko Matombo huko una ardhi, ukienda Kilombero una ardhi. Haiwezekani. Alafu ardhi zenyewe zote ukiziangalia upatikanaji wake ni upatikanaji wa kijanja. Kabla tujakwenda kufanya upimaji, ni lazima tujue kwanza kama eneo lile limepimwa au halijapimwa, limepangwa au halijapangwa, limemilikishwa au halijamilikishwa. Lakini afisa ardhi anakwenda kwenye ardhi, anaunganisha viwanja ambavyo anajua kabisa kwamba kiwanja namba 1 kimepewa hati, hiki namba 2 hakina hati, lakini yeye kwa sababu ndio amepewa custodian ya kufanya upimaji wa ardhi, amekwenda amefanya, amepima, ameondoka zake. Sasa matokeo yake leo miaka 40 sijui 20 baadaye, si tunafika baada ya kuzungumza habari ya maendeleo, tunazungumza habari ya kutatua migogoro. Jamani, nataka nikukumbusheni maafisa ardhi wangu kama mmesahau. Wizara yetu ina kazi kubwa hizi tatu. Ya kwanza kupanga, ya pili ni kupima, ya tatu kumilikisha. Hatuna kazi ya migogoro. Kazi ya migogoro inakuja kwa sababu ya matumizi ya ardhi. Sasa hilo jambo la matumizi ya ardhi sio la kwetu. Kwa sababu leo hii mtu akiingiza ng'ombe kwenye shamba utasikia kwa tafuta afisa ardhi. Sio la kwetu. Lakini sisi wenyewe nasi tumekuwa ni sehemu ya wazalishaji wa migogoro hiyo kwa kwenda kufanya vitu ambavyo professionally haviko sawa.